La kukaa nasi, karibu katika sehemu ya pili, tuendelee na taarifa zetu. Wakazi katika kaunti ya Murang'a na Kiambu wanaomba serikali katika kaunti hizo kushirikiana na kujenga daraja lililovunjika ambalo wanahofia huenda likawa ni chanzo cha mauti katika eneo hilo. Daraja hilo lilikuwa ni kivukio cha kipekee kwa wenyeji hao.
Daraja hili ndilo lilikuwa kiunganishi cha wanakijiji wa Soya na Ngoliba katika kaunti za Gatanga na Thika. Lakini sasa wakazi hao wametenganishwa tangu kuvunjika kutokana na mvua kubwa inyeshayo. Wakazi hao waliamua kutafuta mbinu mbadala za kuvuka mto Thika ambazo ni hatari kama vile viboti vya kujitengenezea ambavyo hutumika na wanafunzi ili wasikose masomo.
Lazima avukishwe hapa sababu hakuna njia ingine. Kama saa kama ni labda jifungulie nyumbani kama hakuna otherwise. Alafu kuna viboko, wanyama wako huku wanatupeanga stress sana.
Mapenzi yangu hii haikuwa biashara ya kwangu, ilikuwa gari ya emergency ya kusaidia Wakenya, watu ili tushikane, lakini mapenzi yangu ni daraja itengenezwe ili tuweze kusaidiana watu wengi.
Shughuli za uchumi katika maeneo hayo zimetatizwa. Walioathiriwa zaidi ni wanabodaboda, hawana kazi. Aidha, wakulima wanasema kuwa shughuli zao za kilimo na usafirishaji wa bidhaa za mashamba yao zimekwama.
Saa zingine unapata maji ni nyingi. Kwanza hii wakati ulipita hii wiki yote si kwenda kwa shamba, maji ilikuwa nyingi kabisa. Inawezekana tu ukae nyumbani kwa sababu huwezi ukavuka.
Ngeomba mbunge wa pande hii ajitoe, ama mtu yeyote ako na uwezo atuundie hiyo daraja ili transport iwe rahisi, arahisishe mambo na transport.
Viongozi wanalaumiwa hapa, wakazi wakidai kwamba ahadi wanazotoa ni ahadi bure zinazowaacha katika hatari kama hizi, huku maswali zaidi yakiibuka kuhusu ubora wa kazi kutoka kwa wanakandarasi wapewao zabuni na serikali. Mbunge wa Thika Patrick Wainaina amewahakikishia wenyeji kuwa wanatafuta mbinu mwafaka za kujenga daraja la kudumu ili kumaliza tatizo hilo.
We're working on this bridge. Actually, the works have started, so it's just a very short time and you'll be sorted. I know the children who are going to school in the other ridge, they are getting a very big challenge. The business that is happening in the other ridge, we are getting a lot of challenge. But the good news is the kind of bridge that is coming, we'll be able to support a 7-tonner. So that means because the bridge that you had could not even support a boda boda, this is going to support even a 7-tonner. So that means it will be a very, very big opening for business.
Hata hivyo, hofu kubwa ya wakazi ni kwamba huenda daraja hilo likakosa kujengwa baada ya